Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako pendwa, kwenye ukurasa wako pendwa Tiba za Asili TZ, kwa kuligusa hilo neno jekundu lililoandikwa subscribe, then utagusa hiyo alama ya kengele na utatani all notification ili kutopitwa na taarifa zote zijazo, kutopitwa na video zote zijazo. Naam, leo kwa nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Ili darasa ni kama mrejesho pia juu ya darasa hili ambayo nishe kulitoaga likaleta mirejesho kwa 80% juu ya watu ambao walitumia dawa hii. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nisikilize mwanzo mwisho, na imani utajifunza mengi zaidi, na kama ni mgeni basi nakukaribisha kutoa maoni, like, comment. Naam, picha iliyoambatanisha katika video inaitwa mzalia nyuma. Mzalia nyuma, imani watu wengi wanakuwa wanafahamu, lakini picha hiyo kama itakusumbua, kama itakubabaisha kutoijua vizuri, basi nitatoa namba zangu mwisho wa video. Namba hizo utazichukua, utafuata WhatsApp, itakutumia picha tofauti tofauti. Na mwingine labda matumizi atakuwa hajaelewa sehemu, basi anaweza akaniuliza kwa kunipigia kawaida au kwa namba hiyo ambayo nitaja au kwa njia ya WhatsApp. Lakini maelekezo unabidi uchukue hapa hapa, jinsi ya labda kutibu dawa, tibu nini nini, unabidi uchukue hapa hapa. Ukija WhatsApp zaidi, labda niulize matumizi tu, unatumia vipi, na labda nyingine nikutumie na picha kwa mtu ambaye asiofahamu vizuri au asiona vizuri basi. Lakini sio kama unachukua tu namba, bwana wewe unatibu nini? Ah, hiyo mimi sihusiki. Ndio maana nakwambia maelekezo chukua hapa hapa. Na faida namba moja kabisa, msalia nyuma ni dawa mujarabu kabisa kabisa ya kutibu UTI sugu. Kama unavyoona katika picha, iangalie vizuri, mmea unaitwa mzalia nyuma. Unatibu UTI sugu. Na tatizo hili limekuwa ni sugu zaidi, na watu wengine utakuta anaenda mpaka hospitali unachoma sindano 5, mwingine 6, utakuta ile UTI haiondoki moja kwa moja, yani inapungua ile kasi tu, lakini ugonjwa unakuwa uko pale pale. Utakuta amalizi miezi miwili anaenda kuchoma sindano, miezi miwili anaenda kuchoma sindano tena, mwingine mpaka vidonge vya kumeza vinakuwa vinakatana, kwamba nikichoma sindano ndo kidogo ndo kidogo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ugonjwa kile unavyozidi kukaa ndo unakuwa unakomaa, unakuwa na ukomavu. Kwa hiyo kwa wewe mwenye tatizo hilo, haijalishi umetembea hospitali gani, haijalishi umetumia dawa za aina gani, basi tumia dawa hiyo ya mzalia nyuma. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Maana UTI tatizo hili watu wengi sana mleta mrejesho juu ya tatizo hili, watu wengi wamefanikiwa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mie muniombee uzima pia nitazidi kuleta madarasa zaidi na zaidi na za mimea tofauti tofauti. Maana hali zenyewe za maisha jinsi ilivyo, muda wote ni gereji tu, gereji gereji tu, kwenda kujitibu inakuwa ina kosti sana kutokana na hali zetu za maisha. Na katika kutibu UTI cha kufanya utaung'oa kama ulivyo. Ukishaung'oa kama ulivyo, basi unautia katika sufuria, ila ng'oa iwe mingi. Tafuta iwe mingi sana. Tia humo katika sufuria, jaza maji, chemsha. Utatumia kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 kwa wewe mwenye UTI sugu ambayo imeshindikana. Lakini kama wewe UTI yako ni muda mfupi ambao hata ukimeza donge inakuwa inakubali, muda mwingine hadi mwaka maliza au miezi kadhaa inakata, hiyo UTI bado haina ukomavu. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia kwa muda siku 7 na mambo yakawa safi. Pia kuna wengine wanakuwa hawana muda wa kuchemsha ile mara kwa mara, kachemsha asubuhi, kachemsha jioni. Cha kufanya unafanyaje? Kadiria maji ujazo labda wa lita 1, akishachemka ukiona inabadilika rangi, huwa weka chini, ukishaweka chini akishapoa, jaza katika chupa, ukishajaza tumia kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni, hata kama utakunywa mara 3, mimi sikukatazi. Utumia tu, mimi siwezi kukukataza. Pia vile vile ukitia katika chupa maji safi, ikikata muda kama siku 3 hivi inakuwa inatoa harufu. Wengi wanakuwa hawawezi kunywa. Kwa hiyo cha kufanya unafanyaje? Unaweza ukamwaga ukachemsha mpya, au kwa wale wanaotumia chupa ya chai, mwingine anaweza akatumia chupa ya chai ambayo inaweza kaimili kidogo katika ukaaji, yote ni sawa.
Kubwa dawa itumike na inyuke kama maelekezo jinsi nilivyo au jinsi ninavyoyaeleza. Na faida ya pili ya mmea huo wa mzalia nyuma ni dawa mujarabu kabisa ya saratani ya titi. Kwa wale akina mama wanaosumbuliwa na tatizo la saratani ya titi, cha kufanya unatakiwa ung'oe mmea kama nilivyoelezea, uchemshe, ukishachemsha kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni mpaka mambo yatavyokuwa mazuri zaidi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na ingine tumia kupaka au kuosha katika hiyo saratani katika hiyo titi, mambo yatakuwa mazuri. Na pia kama utatumia dawa hii utaona imekukataa, hali ipo pale pale, basi usinungunike wala ukaona labda pengine ni uongo. Unabidi uzidi kunifuatilia, uzidi kunifuatilia, huenda Mwenyezi Mungu hajakupangia wewe uponee katika dawa hii. Ndio maana dawa hii yani ina 80% ya watu wengi ambao imewasaidia. Kwa hiyo kwa yeye ambaye utaitumia dawa hii ukiona mambo bado, basi zidi kunifuatia. Huenda hilo darasa la pili au lingine ambalo nitalitoa ndio litakusaidia, kwa sababu kila ugonjwa Mwenyezi Mungu kaiandia dawa yake wa kuponea, na kila mtu na mwili wake. Mwili mwingine mtu anaweza akatumia siku 3 tu mzima na UTI kwa sugu, lakini mwingine utakuta hata akitumia wiki 2 bado ndio kama hivyo ya. Maana dawa hizi ni sababu tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anaotibu maradhi, sio dokta, sio mganga, sio nani, sio nani. Mwenyezi Mungu ndio mponyaji mkuu, ndio mganga mkuu, mponyaji wa haya maradhi. Kwa hiyo ukitumia hii ukiona mambo nani, zidi kufuatilia. Ndio maana mimi lengo la chaneli hii nafundisha bure. Yani mtu anatumia bado wake, anakuwa anajifunza mambo kadha wa kadha, anajitibu yeye mwenyewe, hakuna hata manunguniko, sijui hela yangu, sijui nini, vitu kama hivyo vinakuwa havipo. Ndio maana mimi naviua kabisa vitu hivyo. Lakini tumia dawa hiyo, muombe Mwenyezi Mungu, na ina mirejesho na ina nguvu na ina kasi. Watu wengi sana ishawasaidia dawa hiyo. Faida nyingine ni natibu tumbo linalouma. Kwa wale ambao ni matatizo la tumbo mara kwa mara tumbo linauma, basi tumia hiyo na tumbo litatulia na mambo yatakuwa safi kabisa. Pia vile vile utibu kiungulia, tatizo la kiungulia linafahamika, tumia hivyo hivyo kuchemsha, kunywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wake, kwake hakuna linaloshindikana. Pia mmea huo bali si unatibu maradhi tu au matatizo tu, bali unafanya hadi kazi nyingine ambazo tofauti na hayo matatizo ya kula, dawa ya kula. Bali vile vile mmea huo husafisha mwili, nuksi, mikosi. Manake kuna watu utakuta mambo hayaendi, chuki za kila aina, maisha mbabala mabala. Kipindi cha nyuma mambo alikuwa anaenda safi, lakini amekata, vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha kufanya hapo unatakiwa tu uchume kama ulivyo, iwe mingi, fikicha katika maji yako au twanga nuni, twanga, tia katika sufuria, tia maji yako, kisha tia, ichanganye changanye, zeni tia katika maji ya kuoga, zeni ongea na Mwenyezi Mungu nje ya choo. Kama unaogea chooni au unaogea bafuni, basi unaweza kuongea nje ya bafu kwa manuizo husika, lakini hata ndani ya bafu unaweza kuongea, lakini kimoyoni moyoni, hata ndani ya choo lakini moyoni moyoni, vitu kama hivyo. Lakini uzuri zaidi nje, unanuiza pale, ukiingia mule unaoga na unatoka moja kwa moja. Manuizo ni kama ifuatavyo. Utasema mimi fulani ni fulani, nina madhumuni yangu kutumia dawa hii. Wewe mzalia nyuma, Mwenyezi Mungu akumba mti wewe kwa lengo kutatua shida zetu za wakaza. Mimi leo na kutumia mti wewe kwa lengo nahitaji nuksi mikosi iweze kuondoka, milango ya riziki ifunguke, nyota ing'ae, ionekane, nithaminiwe, nikubalike, nikiziwe haja, nisikilizwe zaidi, mambo yangu yaweze kuninyookea, vitu kama hivyo. Muda huo unanuiza kama hivyo, ukishamaliza basi unaanza kuenda kuia bafuni au chooni, wengine wa choo iko iko, bafu hiyo hiyo, unaoga kuanzia juu mpaka chini na kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba maji haya ya Rabbil Alamina ninavyoyaoga yanavyotiririka kuanzia juu mpaka chini, basi na nuksi mikosi ziweze kuondoka. Ukiyabeba maji hayo unaenda kwenda kuyaoga, hapo utakuwa ushamaliza. Na faida nyingine vile vile ni tiba ya mwanamke ambayo siku zake zinapitiliza. Kuna kina mama wengine wanakuwa siku zao zinakuwa zinapitiliza. Mtu utakuta siku zake zinapitiliza au hazieleweki. Cha kufanya ung'oe mmea kama mmea au mjani kama mjani, tumia kwa uwezo Mwenyezi Mungu, mambo yakuwa mazuri zaidi. Tumia kuchemsha kunywa kwa muda wa siku 7, hali itatengemaa, utarudi katika hali yako ya kawaida kama zamani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Kitu kikubwa, hakuna magonjwa ambayo yanakosa dawa. Magonjwa yote ambayo yana dawa, mpaka ukimwi nini, yote yana dawa, ila wataalamu wanakuwa wanatibu kwa kuficha ficha, sababu na dawa zingine ukitangaza basi ndo mwisho wa maisha yako, unaweza kuacha ugali, vitu kama hivyo, kwa sababu unaweza ukaharibu biashara za watu za madonge, vitu kama hivyo. Kwa hakuna ugonjwa ambao unakosa dawa, ila kifo tu ndo hakina dawa. Lakini magonjwa yote Mwenyezi Mungu aliyoumba yanakuwa yana dawa. Lakini magonjwa mengine yanakuwa yana usugu kutokana na kukithiri baadhi ya kutumia labda vitu, ndio inachangia labda magonjwa yakawa na usugu zaidi, lakini pia yanakuwa yanatibika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, japo atakusulubisha lakini yanatibika. Kwa hiyo tumia hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Utatakiwa muombe Mwenyezi Mungu alafu ndo unakunywa. Kila kitu kinaenda na nia, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele ili uweze kufanikiwa. Pia vile vile dawa ya mapenzi kwa wale ambao wanasumbuliwa na issue za mapenzi. Mfano mwingine utakutana anamtaka mwanamke, mwanamke yenyewe ana mambo mengi, anambembeleza nini nini, lakini mambo mengi. Kufanya huo uchume kama ulivyo, ukishauchuma kama ulivyo, uanike, utwange, utuchunga, utoke unga. Unga huo utatumia kwa manuizo husika. Manuizo husika. Kwa kuchoma. Andaa moto kwa katika kitezo, kwenye bakuli, kwenye kikombe, anza kuweka mchanga chini, weka moto wako, asubuhi choma, jioni choma. Wai asubuhi kuchoma kabla jua kutoka, jioni choma baada ya jua kuzama. Kwa manuizo husika, kwa kwanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani nina madhumuni yako tu dawa hii. Wewe Mwenyezi Mungu kakumba mti wewe kwa lengo la kutatua shida zetu kaza kaza, na mimi nakutumia mti wewe mzalia nyuma kwa lengo nahitaji fulani bin fulani anipende, aniwaze, ashawishike popote alipo, wala asile wala asinywe, awe ananifikiria mimi na aweze kunitafuta popote alipo. Basi fanya hivi. Manuizo yanaweza kuwa mafupi na yakafanikiwa, na yanaweza kuwa marefu yasifanikiwe, au yanaweza kuwa marefu akafanikiwa, na yanaweza kuwa mafupi yasifanikiwe. Vyote hivyo vinajitokeza. Kwa mwingine ataka labda kurejesha mahusiano labda na mwenzie, wametengana, wamegongana kauli, lakini bado anamhitaji, kikubwa majina yake. Manuizo ni hayo hayo, tutaanza kutaja jina lako ni fulani bin fulani, ni madhumuni yangu kutumia dawa hii, mzalia nyuma Mwenyezi Mungu akupa mti wewe kwa lengo la kutatua shida zetu za kaza, na mimi nakutumia dawa wewe au nakutumia mti wewe kwa lengo la kumvuta, kushawishi fulani bin fulani ashawishike, aniwaze, wala asiye wala asinywe wala asifanye chochote, awe ananifikiria popote alipo, arejeshe moyo wake nyuma, aweze kunikumbuka na kunifikiria na alopita, na nipigie simu au nitumie meseji kwamba alopita amepita na tuweze kuganga yajayo. Mimi kwake niwe kama maji, kama hajanioga basi ataninywa, kama ninywa basi atanioga popote alipo, aweze kunitafuta. Basi fanya hivyo, wewe tena usimtafute, hata kutafuta yeye, na nitakuomba msamaha, yalopita amepita. Wewe mwenyewe utaangalia, unaweza ukaringa au unaweza ukakubali faster, hiyo ni juu yako. Pia vile vile unaweza ukatumia kama mvuto wa biashara. Kuna wengine wanaanzisha biashara lakini wateja wanakuja kwa kujivutavuta moja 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 moja, utakuta jirani yake wateja kaza wa kaza. Na biashara nyingi sasa hivi watu wanakuwa wanajiongeza, sio wanafanya fanya tu vitu kama hivi. Kwa hiyo cha kufanya utatumia hiyo, unaweza ukachoma nyumbani kwako kwa manuizo husika, kwa kutaja jina lako wewe mwenyewe, manuizo zaidi mwenyewe ndio unajua zaidi. Unaweza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, na madhumuni yangu kwa dawa hii, wewe mzee ya nyuma, Mwenyezi Mungu akumba wewe kwa lengo kutatua shida zetu za kaza, na mimi leo natumia wewe kwa lengo nahitaji katika biashara yangu, wateja waweze kuja kaza wa kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea sina mimi niweze kuzipata riziki hizo.
Basi utakuwa unachoma taratibu. Fanya hiyo asubuhi na jioni kwa muda siku 7 au hata asubuhi asubuhi tupu, sio mbaya. Na unafanya hivyo kwa Mwenyezi Mungu Muumba utafanikiwa. Pia unaweza vile vile nyingine ukaichanganya katika maji kidogo, ukamichia sehemu ya biashara, uwanjani, hivyo vyote inakuwa inakubalika kama utataka kufanya hivyo. Kwa hiyo utatumia kuchoma na nyingine utamicha, lakini kama hiyo kumicha jau, basi utatumia hiyo ya kuchoma tu. Tena kuchoma unaweza ukachomea sehemu yoyote, nyumbani kwako, chumbani kwako, popote ulipo, lakini dawa hii lazima ichomwe, sio kupuliza, sio ya kupuliza. Kwenye kibatari, kwenye jiko la mkaa hapo hapo, kishaipua unaweza ukachoma vitu kama hivyo. Kama wale wengine wapo vijijini, unaweza kutaka choma majani au moto, unaweza ukachoma hapo hapo, yote hayo yanakubalika. Pia vile vile dawa hiyo ni mujarabu kabisa kwa kuondoa mawe kwenye figo. Basi unaweza ukatumia kwa kunywa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mambo yakawa mazuri zaidi. Pia dawa hii ni mujarabu kabisa kwa kutibu matatizo ya homa ya ini. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dawa hii kwanza ishawasaidia watu wengi sana katika kipengele cha homa ya ini. Tumia kuchemsha kunywa. Hapa siwezi nikakupa limit kwamba labda utumie kwa muda fulani, a. Wewe tumia mpaka ukiona umepona, achana na hiyo dawa. Lakini kadri unavyozidi kutumia mwenyewe utaona mabadiliko katika mwili wako. Mabadiliko tena sio mdogo, mabadiliko mkubwa sana. Ya ndivyo. Na kama nilivyoeleza kule nyuma, unaweza ukajaza katika chupa ya chai, chupa ya lita 1, unaweza kuchemsha mara kwa mara. Yote hiyo ni juu yako wewe kutokana na nafasi yako ilivyo. Pia utibu malaria kwa wale wanaosumbuliwa tatizo pia la malaria, unaweza ukaitafuta hiyo ukatumia maelekezo ni yale yale kama kwenye UTI na kama sehemu zingine. Hapo utatumia kama malaria ambayo ya muda mfupi, tumia siku 7 asubuhi na jioni. Kama malaria sugu ya muda mrefu, tumia siku 14 au 10, mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Pia faida nyingine, utibu typhoid. Kwa wanaosumbuliwa na typhoid, ugonjwa ambao unafahamika zaidi na dalili zake ambazo zinafahamika. Wengine wakienda hospitali na ambao wana typhoid. Kwa hiyo ukishapata tu mrejesho kwamba bana mimi nina tatizo la typhoid, kwa sababu magonjwa haya mengine dalili zake mpaka uende hospitali ndio kaambiwe bana unachosumbuliwa tatizo hiki, unachosumbuliwa hiki, unachosumbuliwa hiki. Hata UTI ndio mtu mwingine anajua kwamba mimi UTI ninayo kwa sababu ni sugu iondoke. Lakini kwa wewe ambaye hauna UTI ndio mpaka daktari aweze kukwambia. Lakini hayo yote kwa yote, dawa hizi zinakuwa zina madhara. Unaweza ukatumia hivi hivi na mambo kwa safi, kwa sababu haya dawa hizi zinakuwa sio kwamba zinatibu magonjwa tu, bali vile vile zinaweza kukinga magonjwa nyemelezi katika mwili wako ambayo yanakunyemelea. Kwa unatumia kama ni kinga ya magonjwa nyemelezi, unaweza ukatumia hivyo na mambo yakawa mazuri zaidi. Na vile vile kuna wengine wanasikia maumivu wakati wa jimai, manake tendo la ndoa au Waingereza wanasema copulation. Basi unaweza ukatumia hiyo. Copulation wanasema is the process of insert and erect penis into a vagina. Ni kile kitendo ambacho kusimamisha na kuelekeza uume katika uke. Hiyo inaitwa copulation, tendo la ndoa. Kwa hiyo imedadavua hapo mwana Mwingereza. Basi unaosikia maumivu atumie hivyo kwa asubuhi na jioni kuchemsha, waweze kunywa kwa siku 7, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tumia kwa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile kuna wengine wana harufu mbaya, wale wenye harufu mbaya ukeni, basi tumia kupaka hiyo sehemu, yaani kupaka, na nyingine utatumia kunywa, kwa sababu ukitumia kunywa hii inakuwa ina mambo mengi, inaweza kukulinda na dhidi ya magonjwa nyemelezi ambayo litaka labda saa nyingine muda mfupi wa mbele kukupata, utakuta tena hayakupati. Kwa hiyo ina kazi nyingi mwilini. Na hiyo harufu mbaya ukeni, tumia kupaka asubuhi, jioni, kama unachambia. Fanya hivyo, mambo yatakuwa safi na hiyo harufu itakata. Huu ni ugonjwa tu kama magonjwa mengine na mambo Yatakuwa mazuri zaidi. Wala usikate tamaa wala kujiona labda mpweke au kujiona kwamba matatizo waliondoki, labda mihangaika sehemu nyingi. Matatizo yote yaeleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yanapona na unafanikiwa na unakuwa vizuri kabisa kama zamani. Na yangu mimi ni hayo, na hii video kwamba hapa mimi nimehitimisha darasa, lakini kwa maswali zaidi kama nilivyoahidi juu ya matumizi ya dawa na mmea kwa mtu ambaye asiona vizuri. Lakini jaribu kuangalia picha vizuri zaidi, kama hujaona vizuri unaweza mimi ukanipigia.